Habari za asubuhi, mabibi na mabwana. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kuwa hapa, lakini pia nishukuru uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba, rais mstaafu wa klabu ya Young Africans, lakini pia mbunge wa Kinondoni. Nishukuru pia uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Rogers Gumbo, Gerard Kihinga. Pia nishukuru uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, viongozi mbalimbali kutoka SportPesa na viongozi wa klabu ya Young Africans. Nishukuru pia uwepo wenu wanahabari, kwa kiwango kikubwa mmekuja hapa kuitikia wito wa mwaliko wa klabu ya Young Africans katika tukio hili la kihistoria kabisa. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, kama tulivyosikia kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa, mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, tumekutana hapa namba moja kupokea pongezi kutoka kwa wadhamini wetu wakuu, lakini namba mbili na sisi kuleta mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha udhamini wao, lakini la tatu kupokea gawio la kimkataba ambalo linatuunganisha kati ya klabu ya Young Africans na SportPesa linaloashiria performance katika msimu wa 24-25. Na gawio hilo la kimkataba leo litakwenda kutekelezwa hapa kama ambavyo mwenyekiti wetu ametuelekeza. Na sisi klabu ya Young Africans tunayo shukrani kubwa sana kwa uongozi mzima wa SportPesa, uongozi ambao umekuwa na historia nzuri na klabu yetu ya Young Africans. Nirudi nyuma kidogo.